Dunia tulionayo, mambo yamekuwa, mambo ni moto. Fedha hii imewafanya wengi kuwapoteza wazazi. Biblia inasema, kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengine watamani sana kupata fedha, hata wakatangatanga mbali na imani. Kutanga mbali na imani ni kumwacha Mungu aliye hai na kutafuta mihungu. Na sababu itakayowafanya watu wengi wapotee ni kupenda fedha sana kupita kiasi. Lakini jioni njema leo na kutangazia jioni ya leo ya kwamba fedha ni ya muhimu katika maisha, lakini sio ya kupenda sana kupita kiasi. Watu wengine wameitumia fedha kwamba fedha ndiyo suluhisho la matatizo. Acha nikwambie, kuna watu wana mabilioni na mabilioni katika nyumba zao. Kuna watu wana mabilioni na mabilioni za dola katika benki zao, lakini wako katika vitanda vya maudini, hata kutamani dawa kunywa iwaponyeshe wanakataa, na wana fedha. Maisha yanapofika tamati, hayangalii mkubwa, hayangalii mdogo, hayangalii kijana, hayangalii mzee, hayangalii tajiri, hayangalii maskini, hayangalii mfungwa, hayangalii mtu huru. Siku ya kuondoka duniani ikifika, imefika. Nataka nikwambia kwamba usitegemea kwamba unapokufa kutakuwa na sala ya uombezi kwa ajili ya matengenezo ya nafsi yako. Ukipotea kule mbinguni, historia imefungwa na kume imekuwa imekatika. Unachokisubiri uamke kwa uzima wa milele au cha moto. Sababu ya sita itakayofanya watu wengi wapotee, kuto kuyafahamu maandiko na kuyapuuzia maandiko matakatifu. Wapo watu wengi sana leo ukiwaambia kuhusiana na neno la Mungu wanaona kama ni ujinga. Lakini fahamu ya kwamba Biblia ndicho kitabu kikuu. Kitabu cha Mathayo sura 22 mstari wa 29 inasema, Yesu akawaambia, ninyi mmepotea kwa sababu hamyajui maandiko matakatifu wala nguvu ya Mungu. Sababu itakayofanya wengi wapotee ni kwa sababu ya kutokujua maandiko. Unapojua katika nyumba yako, katika familia yako, katika moyo wako, kama huna neno la Mungu, wewe ni mfu unayetembea. Ukijiona unatembea lakini hauna neno la Mungu ndani ya nafsi yako, wewe ni mfu unayetembea. Wewe ni maiti iliyo hai na utapotea. Sio kwamba uliambiwa. Ina maana Biblia inasema ninyi mnapotea kwa sababu hamjui maandiko matakatifu wala uwezo wa Mungu. Ili ujue uwezo wa Mungu lazima utapita kwenye maandiko matakatifu. Sasa sababu nyingine itakayofanya watu wengi wapotee ni kuto kuyajua maandiko matakatifu. Kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 2 mstari wa 3 nasema kwamba basi sisi tutaokokaje kama hatujali wokovu mkuu kama huu? Kwanza Bwana mwenyewe aliutangaza wokovu huu, na wale waliomsikia walituthibitishia kwamba ni kweli. Sikia nikwambie, amini usiamini, Yesu anakuja. Kubali usikubali, Yesu anakuja. Kataa usikatae, Yesu anakuja. Uwe mjuaji au si mjuaji, amini Yesu anakuja. Tangazo, tahadhari ni kwamba nafuu ukubali ya kwamba dunia na mambo yote yatapita kuliko kukataa alafu uyakute.
Unapoambiwa Yesu atakuja, nafuu ukubali, anakuja. Utakuwa na ile hali ya pressure sana. Lakini kuliko kukataa kwamba hatakuja alafu ukutane naye. Sababu itakayofanya wengine wapotee, kuto kuyajua maandiko na kupuuzia neno la Mungu. Leo unaweza kumwambia mtu habari njema ya ufalme wa milele, anakuambia ni mambo ya wazee. Mtu anaweza ukamwambia kwamba kuhusiana na wokovu wa maisha yake, anakuambia hizo ni hadithi. Yesu alisema ya kwamba kizazi hiki kitakuwa kama kizazi cha Nuhu. Kama hujui kizazi cha Nuhu, soma Biblia itakwambia. Nuhu aliwaambia kwamba Mungu ameniagiza tujenge safina kwa sababu anatamani kuiangaza, kusambaratisha kila kitu. Atanyesha mvua. Cha kwanza hawajui mvua. Imagine, hawajui mvua. Mvua ni nini? Dunia ilivyo uzuri hivi, Mungu anaweza kaangamia hii ilivyo hivi. Sababu itakayofanya watu wengi wapotee, kuto kuyafahamu maandiko na kupuuzia neno la Mungu. Na ninavyopenda Biblia, hakuna atakayepotea ujumbe wa kweli usifike mbele yake. Na bahati nzuri leo umekufikia. Sababu ya saba. Sababu ya saba ipo katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Biblia yangu inasema, anayemwamini mwana wa Mungu anao ushahidi huo ndani yake, lakini asiyemwamini Mungu anamfanya yeye kuwa mwongo, maana hakuamini ushahidi aliyoutoa Mungu juu ya mwana wake. Sababu ya saba itakayofanya watu wengi wapotee ni kutokuamini. Kutokuamini. Anayemwamini Mungu anao ushahidi huo ndani yake, lakini asiyemwamini Mungu, unapomkataa kumwamini Mungu, unatangaza ya kwamba Mungu ni mwongo. Hilo tu kukataa, mimi siamini hilo, unamshuhudia kwamba Mungu ni mwongo. Na sababu nyingine ya saba, wewe msikilizaji unayenisikiliza, itakayofanya watu wengine wapotee ni kuto kuamini. Tunapokwenda kuelekea kufika ukingoni, sababu ya nane itakayowafanya watu wengi wapotee ipo katika Marko sura ya 7 mstari wa 7 mstari wa 8. Biblia yangu inasema, kuniabudu kwao hakufai, maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu tu. Ninyi mnaiacha amri ya Mungu na kushika maagizo ya watu. Sababu itakayowafanya watu wengine wapotee ni kung'ang'ania mapokeo. Sikia nikwambie, Mungu ana kanisa moja tu, sio mengi. Mungu ana makanisa, Mungu ana kanisa moja tu. Shetani ana kanisa moja lakini lililo na matawi yake. Tafakari, chukua hatua. Biblia ishamaliza kila kitu. Ukisikia mtu anasema sisi wote tunamsema Yesu tu, sisi tuko sawa, msomee Biblia inamwambia kwamba si kila mtu amuitaye Bwana Bwana, ijapo atafanya miujiza. Wapo watu wengi wanafuata hizi imani kwa sababu ya miujiza. Sikia nikwambie, jina la Yesu lina nguvu kuliko unavyozani. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya ishara na maajabu, lakini kufanya ishara na maajabu haituhakikishia kwamba wewe ni wa mbinguni. Maana Biblia inasema siku ile watakuja kumwambia Yesu, Tuliponya wagonjwa kwa jina lako, tukawakemea mapepo kwa jina lako, na wakaondoka. Kwa nini sisi tusiingie? Yesu atakuwa na kusema zaidi, atasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Usitishike na kwa sababu watu wanataja jina la Yesu. Hapana. Hata wale tunaowasema ni wasanii, nao wanakuambia kama nimefanya hivi ni Mungu. Mungu gani? Si kila unamsikia ni Mungu ni Mungu. Si kila unamsikia Bwana ni Bwana. Nataka nikuambie hapa, unatakiwa makini. Sio kila kanisa unaloingia ya kwamba ndilo kanisa sahihi. Lipime kanisa lako kupitia maandiko matakatifu. Wapo watu wengi wanafuata miujiza. Ni kweli miujiza utaona, miujiza utapata, lakini je, somo lililopita tulisema ukibatika kupata miujiza, je, nafsi yako ina usalama kwa ajili ya uzima wa milele? Kuabudu kwa watu wengi hakufai, maana wanafundisha ni mapokeo na maagizo ya kibinadamu tu. Kuna watu wengine wanafundishwa kwamba tunaokolewa kwa matendo mema, tunaokolewa kwa neema tu, tunaokolewa kwa matendo mema. Biblia haijasema kwamba watakaoingia mbinguni ni wale waliofanya matendo mema. La hasha. Biblia inasema ya kwamba watu ambao wameandikwa katika vitabu vya mbinguni, nyinyi binadamu hamwezi mkaona kwa ndani, lakini mtakachokiona ni matendo mema. Nataka nikwambia kwamba katika miji na nchi zinazoongoza sana kwa misaada ni nchi za Ulaya, lakini angalia maisha yao, ni kwamba Mungu ataanzia kwenyewe. Tokea nizaliwe sijawahi kusikia nchi ya Afrika imetoa msaada kwa nchi ya Marekani, kwa nchi ya Ufaransa, kwa nchi ya Italia. La hasha. Wanafanya jambo jema, ni misaada, ni matendo mazuri. Sikia nikwambie, Mungu alitoa mwanaye ulimwenguni, lakini kuipokea neema msalabani ni kila nafsi moja moja. Mafundisho mengi yanayotolewa katika siku hizi ni mapokeo ya wanadamu. Wachungaji waliona Yesu alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 12. Hapana. Sasa kama hapana, kwa nini wewe unatangaza isilokuwa? Eti Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu. Christmas ni lugha gani? Hata Kiingereza ina maana mtu akisema kuzaliwa kwa Yesu ndio Christmas. Mapokeo ya wanadamu. Mwanadamu amekwambia siku inaanza eti saa 6 za usiku, wakati Yesu anasema mchana una masaa 12, usiku una masaa 12, siku ina masaa 24. Wewe unakuja kutuambia siku inaanza usiku saa 6. Biblia inakuja kukuambia kwamba Jumamosi ndio siku ya saba. Wewe unafundishwa kwamba Jumapili ndio siku ya saba. Toka lini? Kwa nini mnaabudu siku ya Jumapili, mnaenda ibadani siku ya Jumapili kama siku ya saba? Ni kwa sababu watu waliona ndio siku ilikuwa ya ushindi wa Yesu, alifufuka na sisi tukaona. Unajua, lakini upumbavu unakusumbua. Sababu ya 9 ipo katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 37. Biblia inasema, ampendaye baba yake au mama yake kuliko anavyonipenda mimi hanistahili. Ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Hii ni migogoro. Wewe dada, usifate imani ya mume wako kwa sababu ni mume. Wewe baba, usifate imani ya mke wako kwa sababu ni mke. Biblia inasema hivi, haijakataa, imesema ya kwamba yule anayeamini anaweza akamsaidia yule asiye amini.
Jambo jingine ambalo nataka nikwambie, ndoa ni kimwili. Anaunganisha kuwa mwili mmoja kimwili. Lakini kwa habari ya uzima wa milele, kwa habari ya hatima yako, ni wewe mwenyewe. Wapo vijana wapo makanisani kwa sababu wazazi wao wapo. Anaona nina kweli ni hii ndio kweli, huu ndio ukweli huu, lakini kwa wazazi watanitenga. Biblia inasema hivi, ampendaye baba yake au mama yake kuliko anipendavyo mimi. Ina maana ampendaye, anayemsikiliza zaidi mzazi wake kuliko kumsikiliza Yesu hamstahili. Hapo ulipo, hapo ulipo, upo kwa sababu familia inaingia hapo, au uliamini uweza wa Mungu? Sikia nyinyi wazazi, msiwakazie vijana kuwa pale mnapotaka muwe. Kila mmoja ana jukumu lake. Huyo mke wako, huyo mme wako, kwa habari ya uzima wa milele hakuna cha ndoa. Wapo mbinguni watafika. Huku duniani walikuwa na maisha ya ndoa, mbinguni kunaonekana mmoja au wote wakapotea, watoto wakaonekana mbinguni au watoto wakapotea, wazazi wakaonekana mbinguni. Maswala ya kwenda mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Jioni njema leo, sababu itakayowafanya watu wengi wapotee ni kufuata mawazo ya wazazi. Wapo wazazi wengi wameharibu ndoa za watoto wao. Wapo wazazi wengi wamewatenga wazazi wao na upendo wa Yesu. Unajua kwamba dhambi hiyo, wewe mzazi na mwana mnaingia katika shimo moja. Wewe kijana unanisikiliza, ni wakati wa vijana kusimama na kupigania imani yao. Usiingie kinyemela. Kuna watu wamekuja huko huko tulikotoka, wapo katika madhehebu fulani, lakini wanapofika hapa wapo katika madhehebu fulani, halafu wanakuambia kwamba ili mradi tunamsema Yesu, wakati Biblia inapinga kwamba sio kila nitai tu Bwana. Pima hapo ulipo. Wapo watu wengi wapo katika makanisa kwa sababu ya kuzikwa. Habari njema ni kwamba siku unapoondoka duniani hutajua umezikwa au kuzikwa. Kwanza uko naenda mbali, hutojua kama umekufa. Wanaobaki na mgogoro ni walioko hai. Hata wakikuunguza hauna taabu. Biblia inasema wapo watakaounguzwa, wapo watakaoliwa na wanyama, watakaomezwa na bahari, na siku Yesu akija, maeneo yote hayo yatatoa wafu. Sababu ya 11 ipo katika Ufunuo 21 mstari wa 8. Inasema, lakini watu wahoga. Hey. Sifa nyingine, watu wengine watakaopotea wapo katika Ufunuo 21 sura ya 8 ya kwamba wahoga. Wahoga ni wengi katika masuala ya imani. Mtu anamwogopa mtu mwenzake. Mtu aliye na pua kama mimi unamwogopa. Mtu anayekula ugali na kisukuma wiki unamwogopa. Mtu atakutenda nini? Unajua maisha ya imani wakati mwingine ifikia hatua ya kwamba ujibebe mwenyewe pamoja na Yesu tu. Mzazi anapokuwa amefanya kitu kinyume na mapenzi ya Mungu, mwambie Biblia inasema 1, 2, 3. Kwa nini hili? Sipo tayari katika hili. Lakini waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Ila sio kuwaheshimu kwa kila kitu. Pima wanalokuambia. Biblia inasema lakini watu waoga. Woga umewafanya watu wengi kuwapoteza. Ninamwogopa mume wangu, ninamwogopa baba yangu, ninaogopa ndugu zangu. Ni kweli, ni kweli mwalimu, unachokisema nimesoma mwenyewe, nimeona kwamba iko 1, 2, 3, huu ndio ukweli. Lakini woga.
Unaona, ukiacha kufanya kazi siku ya Sabato utafukuzwa. Ni kwa sababu hujamjua Yesu. Mungu anapenda watu watakaosema kwamba kama utatuokoa sawa, kama utatuokoa sawa, lakini bado utabaki kuwa Mungu, na hili ushindi nalo. Hao ndio Mungu anaowataka, ya kwamba kama utatuokoa hatuna mjadala, ni kupenda kwako Mungu. Kama utatuokoa ni sawa, lakini hatuwezi tukakukana. Anaendelea kusema wasioamini, hiyo nilishasema, wapotovu, upotovu umekuwa mwingi. Nyingine, wauaji. Majuzi majuzi nilikuwa nafanya utafiti wa Afrika. Afrika tuna hali fulani, lakini napenda niseme kwamba wauaji katika sababu nyingine kuu itakayofanya watu wengine wapotee, wauaji. Uuaji. Tokea ulipoua umefaidika nini? Nini unapokipata unapopoteza nafsi ya ndugu yako? Unajisikiaje unapoondoa uhai wa ndugu yako? Na kutangazia kwamba siku ya leo usipobadilika, unachokifanya leo kiko mbele yako. Biblia inatangaza wazi, hatima inakuja. Mauaji yasiyokuwa na sababu yamekuwa yamekisiri dunia. Leo hii mauaji inaanza kuonekana ni jambo la kawaida, lakini watu hawajui kama ndivyo giza nene linaikumba dunia. Jioni njema leo nakutangazia kwamba sababu itakayo kufanya watu wengi wapotee ni uuaji. Sababu nyingine hapo hapo anasema wazinzi. Unapozini, nini unakifahidi? Vitamini gani unavyovipata baada ya kuzini? Asilimali gani ambazo unazichota baada ya kuzini? Sikia nikwambie, wengi wamebeba laana ya kutokujua kwa sababu ya uzinifu. Hamjui mwanaume ametoka wapi, hamjui mwanamke ametoka wapi, hajui ana matatizo gani. Hiyo imewapelekea wengine kuwa na magonjwa hatarisha maisha kwa sababu ya uzinifu. Vijana wa leo, uzinzi imekuwa habari ya ubongoni. Na unaposimama na kuelezea wanakuona kama mshamba, lakini haujui kujishusha thamani na utu wako. Biblia inaweka wazi haya mambo. Uzinzi umeenea, imefikia hata hatua ya kwamba watu wanauza mili yao ili wapate fedha. Yesu aturumie. Vitamini gani unavyovipata baada ya kuzini? Unabadilika nini baada ya kuzini? Ni tuzo gani unayoipewa baada ya kuzini? Unaonekana nani baada ya kuzini? Alafu unasimama unatembea pa pa pa. Biblia inasema wachawi. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ni kosa kubwa kukimbia kuhama mji eti kuna wachawi, wakati wao ndio wanaotakiwa kuhama mji kwa sababu yako. Sisi tunalindwa.
Biblia inasema kwenye Ufunuo, wengine watakaoingia katika ziwa la moto ni wachawi. Hata nikutangazie, kama hutaacha hiyo hali yako ya kuroga, na kutangazia leo, roga sana, roga sana, lakini ipo siku utalikumbuka hile neno. Tubu leo, maana kusudi la Mungu ni wewe uokolewe. Sababu itakayowafanya watu wengi wapotee, uchawi. Toka ulipokuwa na uchawi, ulipopokea uchawi, umepatia nini? Hawa wachawi, sikia nikwambie, ninaelewa na ninajua ya kwamba umefungwa, lakini unajua kwamba ufunguo alionao ni wewe mwenyewe. Sema, Yesu, naomba unisaidie, atakufungua. Sasa hivi atakufungua. Waabuduo sanamu. Sanamu zipo nyingi. Mpira ukitawala sana ubongoni mwako badala ya neno la Mungu ni sanamu kwako. Unakuta vijana wanakaa, hey, mwanamuziki fulani namba moja, hey, nini? Angalia. Hakuna hata mmoja anasema kwamba Zaburi nilisoma, imenikosha. Mziki ukipenda sana ni sanamu. Sanamu sio hadi ukichonge. Fedha ikitawala sana ni sanamu. Na vingine vya kuchonga. Ingine inasema na waongo wote, hapa ndipo patamu. Unakuta mtu anafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Jumatano, akapewa masaa ziada ya kufanya kazi Jumamosi. Anaenda kule ofisini kwa ofisi labda ya kazi, labda ajira, anawaambia kwamba anaandika karatasi au anatuma ujumbe kwamba mimi sikuja leo kwa sababu ninaumwa, na kumbe ameenda kanisani. Anatumia uongo. Anatumia uongo aseme uongo kwa Wakristo. Ina maana mtu yupo na masuala ya ibada, yupo na masuala ya kwaya, lakini anatangaza kwamba ninaumwa, kumbe huko yupo kanisani. Kwa lugha rahisi, yeye anajitangazia kwamba, ina maana anaongea uongo, anajitetea katika uongo ila aseme uongo mwingine. Tunaenda wapi? Wanandoa uongo, katika familia uongo. Hadi vijana leo unakuta wanakuambia ili umpate mwanamke mdanganye tu kidogo, mwambie uongo. Na wengine hadi kufikia hatua ya kuiga maisha. Anaanza kuiga maisha mtindo, unadhani ya kwamba ndo vizuri, kumbe ni upumbavu. Pumbavu wewe. Biblia inamalizia, mahali pao patakuwa ndani ya lile ziwa liwakalo moto na madini ya kiberiti. Hicho ndicho kifo cha pili, kupotea milele. Bwana turumie. Tuachane na woga, tuachane na kutokuamini, tuachane na upotovu, tuachane na mauaji, tuachane na uzinzi, tuachane na uchawi, tuachane waabudu sanamu, tuachane na uongo wote, tusije tukajikuta tumeingia katika dimbwi la moto. Suna akili. Ina maana walipokubatiza walizani umekuwa kiroho, lakini bado yale mambo bado uko nayo. Unapenda nini?
Sababu ya 11, zipo sababu 13. Ya 11 ipo katika kitabu inasema, nyenyekeeni mbele za Bwana naye atawainua. Sababu ya 11 ni kujiona. Ina maana achana kwanza, niache kwanza na huku nje ndani ya kanisa. Mimi ni mchungaji. Mchungaji hastahili kufanya usafi. Mchungaji hakosolewi. Nisipokuwepo mimi hakuna kwaya. Nisipokuwepo mimi mambo hayaendi. Hivi wewe ni nani? Hivi wewe ni nani? Watu wengi wanajiona hata tujinyenyekeze. Hata wachungaji wanakosea. Hata walimu wanakosea. Hata wahubiri wanakosea. Ukiingia katika na hali nyingi chafu, unakuta mtu anavyoimba na maisha yake haviendani. Wapo watu wanaimba sio kwa ajili ya Mungu, lakini kujitukuza. Hata kama ukimuona kwenye screen unasema hivi huyu anaimba unakuta hata wimbo unaweza kuwa ni wimbo wa msiba. Wimbo uchukue wimbo na mtu alivyo tofauti. Hivi unajiuliza, hivi tunafanya nini kabisa? Hivi tunafanya nini? Watu wanapenda kuonekana, kujinua. Na katika kitu ambacho shetani anakifanya leo ni kuondoa fahamu za Mungu katika ubongo za mwanadamu na kuwaingiza watu. Na ndio maana unaweza ukaanza jioni hadi jioni hadi asubuhi hadi jioni, watu wanasifika, fulani the big for sing, fulani the best of year, fulani nini. Hadi kuna wengine wapo tayari kupigana, kubeti kwa sababu ya watu wanaojiinua. Bila mimi kazi haiendi, bila mimi hakuna uimbaji, bila mimi baada itakuwa sawa, bila mimi umekuwa nani? Kanisa sio lako, kanisa ni la Mungu. Na kama utachukia, ondoka, kumi wanaingia. Sababu ya 12 ipo katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 5, inasema watakuwa wakaidi na waliojaa kiburi, watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu, lakini wataikana nguvu yake. Jiepushe kabisa na watu wa namna hii. Acha nikuambie, usitishike na mtu anabeba Biblia anaenda nayo, Kristo wa neema. Kanisani ndipo panajificha watu hatari. Kwa nje ni mwana kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Unajua mengi ya Ukristo? Unajua mangapi ya Ukristo? Napenda nikutangazia kwamba kila uliye naye kanisani mpime. Sikia nikwambie sifa ya kanisa la Mungu. Sifa ya kanisa la Mungu halina watakatifu jumla ndani. Katika dhehebu la Mungu au ndani ya kanisa la Mungu kuna magugu na kuna ngano, na vyote Mungu anaviacha vikue kwa pamoja siku vitakapotenganishwa hadi Yesu aje mara ya pili. Ndipo utajua ngano ziko wapi na magugu yako wapi. Lakini kuna watu nao ni wapumbavu, sio wapumbavu, ni wajinga. Kila kwa sababu mchungaji amesema anatekeleza, kwa sababu mwalimu wa kwaya amesema anatii, kwa sababu huyu ni mtumishi wa kanisa. Pima mambo kabla ya kufanya maamuzi. Sio kwa sababu ni mama amesema, mama amesema, kwa sababu yeye ni mama Kuna mwingine aliniambiaga kwamba anapokuwa anaongea na wadogo zake, unajua kama mimi nilizaliwa mbele yenu nakataa, nitakupiga laana mimi. Nilianza kuona jua hakuna laana inayoshika kama inapingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho ipo katika Methali 28 mstari wa 13. Biblia inasema, afichaye makosa yake hatafanyikiwa, lakini yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, lakini yeye aungamaye na kuziacha atapata rehema. Leo kuna watu wanafanya matendo mabaya, na ukiwatembelea na kuwauliza, fulani tunasikia 1 2 3. Watu hapa wa Mbeya ndio Lancaster hii. Jioni njema leo kuna jambo la kuambiwa na jambo la kusikia. Ikionekana mtu anakuja kwako kukuambia tunasikia 1 2 3, kama ni ndio sema ndio, kama ni hapana mwambie hapana. Lakini wengi wanaficha makosa yao, alafu anajiita wasafi. Kwa hiyo sababu nyingine itakayowafanya watu wengi wapotee ni kushindwa kukiri uovu, kushindwa kukiri dhambi zao, kushindwa kukiri makosa yao. Leo hata ukimwambia mtu kwamba tunasikia, anajikana na wakati nafsi yake inamshuhudia. Alafu majibu inakuwa watu wa Mbeya. Sasa wewe unayowatenda unapenda wasiajue? Kama unapenda watu wasiwe wa Mbeya, fanya leo bora. Na ukifanya jambo bora, watakuwa wambea wa mambo mazuri. Maana Yesu anasema mkifanya vizuri watu watakuwa ni mashahidi, wataona ushuhuda na kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Ya kwamba wakiona mienendo yako na tabia yako anasema, kijana yule Yesu anaonekana ndani yake. Kijana yule ni Mkristo. Na kule anasema wanaposema sema kijana huyu ni Mkristo, ana tabia njema, ni baraka tele kwako na familia yako, lakini zaidi kwa Mungu. Kitabu cha Methali 28 sura 10 inasema, afichaye makosa yake, afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, lakini yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Kumbe unapoficha dhambi zako huwezi ukatoboa kwa habari ya ufalme wa milele. Na watu hapo wengine wako wanafiki, unaweza akahiba, anaweza akazini, akamwendea Mungu, Baba yangu wewe wajua, naomba unisamehe. Mwambie Yesu, ni kweli nimezini, ni kweli nimeiba, ninaomba unisamehe.
Unaposikia wito,
Kuomba msamaha unatangaza umeacha, lakini sio kuomba msamaha kana kwamba unaenda kupiga sasa zaidi.
usipoteze Kumbuka kisa kizuri, Yesu alivyojitoa,
Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anakuhitaji. Mungu anataka umtumikie. Mungu anapenda watu kama wewe. Sikia nikwambie, inawezekana katika yote ambayo tumejifunza siku ya leo, yote ambayo tumejifunza leo, Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na madhambi, nami nitawapumzisha. Ina maana ya kwamba Mungu au Yesu hasemi kwanza uache dhambi zako ndipo huje. La hasha, anakuambia njoo nazo mwanangu, njoo, njoo. Maana wewe ulivyo, wewe kama mwanadamu, hata kama ufanye nini huwezi ukaweza kujiosha. La hasha. Yesu anasema njoo, njoo. Unaposikia wito huu, Yesu anakuambia njoo, njoo hivyo hivyo ulivyo, huje hivyo hivyo ulivyo, huje na dhambi zako, mimi nitakusafisha. Mtu yeyote anayekuambia kwamba ili upate ondoleo la dhambi lazima ulete pesa, lazima ulete kuku, lazima ulete, huyo anakuingiza cha kike. Msamaha ni bure. Yesu anasema Njoni nyinyi nyote na dhambi zenu. Hajasema muziache kwanza, muziache kwanza ndipo mnifuate. La, ila Biblia inasema ya kwamba njoni. Njoni nazo. Njoni nazo tu. Wito huu katika siku ya leo unaposikia, epuka kupaza shingo lako. Mtu anayepuuzia kusikia habari za neno la Mungu na kutubu na hachana na maswala hayo, unaweza mpango wa Mungu ni kwamba wewe uokolewe. Wapo watu wamefikia hatua ya kwamba Mungu ndo amependa, kama tunakufa ni Mungu alipenda, eti kufa ndo tutakufa Mungu. Lakini mpaka leo inakuwa lugha ambazo huyu kagongwa, huyu amepigwa risasi na watu, amepigwa risasi na watu. Lakini tunasema kazi ya Mungu haina
Sauti yaweza kuwa ya mwisho
kweli. Hii ndio kuonyesha kwamba Mungu amechukuliwa ni Mungu wa mauaji kweli. Huyu mtu amepotea, amepoteza maisha. Wanadamu kwa sababu wameshakuwa na fikra za Mungu wa matukio. Sisi tulikupenda, lakini Mungu lini? Wakati Biblia inajitangaza Mungu ni Mungu wa walio hai, nataka nikwambie, ukishatoa ile pumzi ya mwisho,
Wengi wetu
hayuko busy na wewe tena.
kuiona siku hii, lakini
Kile kinachobaki pale kitandani sio wewe, wala kile kinachomrudia Mungu sio wewe, maana wewe ni muunganiko wa vitu viwili ndio tunakupata wewe. Wewe sio mwili, lakini hule ulikuwa ni mwili wako. Leo inakuwa kwamba mtu akifa, sisi tulikupenda, lakini Mungu kakupenda zaidi. Kwa hiyo mtu ili apendwe na Mungu zaidi afe. Nataka nikwambie, Mungu anampenda mwenye dhambi, lakini anachukia dhambi. Mungu anakupenda wewe hivyo hivyo ulivyo na dhambi zako, lakini anachukia dhambi zilizoko ndani yake. Sasa wewe ukija kwake, anayatoa hayo, anakupa zawadi ya Roho Mtakatifu, inakuweka katika maisha salama. Endapo umefungwa na nguvu za giza, anakufungua. Labda uchawi umekusumbua, anakufungua. Pepo amekushika, anakufungua. Kusudi la Mungu uishi milele. Wito katika jioni ya njema leo, kama ni kusudi lako, unyosha mkono, hata kama unatuangalia katika skrini, useme Yesu, leo natamani nikurudie. Nirudi nyumbani Bwana. Mimi na wewe tumetoka mbinguni, lakini siku ya leo Mungu anapenda kwamba turudi nyumbani. Mwambie Yesu, natamani nirudi nyumbani. Nimegundua yale ambayo nimetenda, kweli nilikukosea, kweli nimetenda sio kufaa. Naomba nirejeze katika uzuri na furaha wa tangu hapo mwanzo, kama nilivyokuwa kusudi lako. Kama dunia iko leo, sio kwa mpango wa Mungu, sio kusudi la Mungu. Mungu hajapenda hivyo. Kusudi la Mungu ni kwamba watu wampokee. Na kama mpaka leo watu wengi wanajiuliza, mbona amekawia? Yesu hajakawia, wewe ndio unaona amekawia. Na unaposema amekawia, unajitangazia kwamba amekawia kuja kukuangamiza kwa sababu haujatubu. Tubu leo, utaona wokovu. Na ndipo utagundua kwamba Yesu angekuja hata asogeze siku ili wengine waje. Singelitamani Yesu aje upotee. Singelitamani Yesu aje ukokose ufalme wa milele. Singelitamani Yesu aje upotee, la hasha. Lakini ningetamani Yesu anapokuja nikuone katika ufalme wake. Jitangazia kwamba wewe ni mwana wa ufalme, wewe ni mwana wa mbinguni. Ushindi ni wa kwako. Leo somo hili liwe kwako. Kama umesikia na unasema kweli hili wanalolisema ni sahihi, ukapuuzia, wewe ni pumbavu. Wito wangu jioni ya leo, mpokee Yesu. Uje na dhambi zako kama hivyo hivyo ulivyo, naye atakupokea, hatakufukuza. Hivyo.
Hivyo hivyo atakwambia wewe ni mwanangu, ninakupenda, ninakuthamini, ninakujali. Yesu atakwambia kwamba no, anakuambia njoo hivyo hivyo na dhambi, njoo. Kama hupo katika nyumba yako, sema Yesu, nahitaji unipokee kwa mara nyingine tena. Kumbe nimegundua moja katika sababu zilizotajwa hapo nilikuwa mojawapo, naomba unibadilishe. Na kuambia na kutangazia mpaka sasa, kama kuna kitu Mungu anafanya ni muujiza wa papo kwa papo, ni muujiza wa rehema ya msamaha. Mengine yote achana na kwanza, lakini kuomba msamaha ni shughuli inayofanyika hapo kwa hapo. Utajisikia moyo wako na amani, na njia ya ubatizo utaiona na utampokea Yesu Kristo. Kusudi langu katika jioni njema leo ni kuombea neema ya ukombozi ikuangazie. Mengine zaidi Mungu atakuelekeza. Na kama ungetaka ubatizo, basi usikose kufuata nami katika namba itakayokuwa hapo imetembea hapo kwenye skrini yako ambayo utaifuatilia hapo. Basi nipigia namba hiyo ya simu, nayo itakupa maelekezo ya kupata ubatizo na kumpokea Yesu Kristo. Jiunge na kanisa la Mungu. Shetani yupo mbioni kukamilisha wakusanya watu wake, na Mungu yupo katika kusudi la kukamilisha utume. Na wakati habari njema ya ufalme itakapotangaziwa ulimwenguni kote, hapo ndipo mlango wa rehema ukifungwa. Na ukifungwa, ikatokea leo ndo umepoteza, leo ndo utapotea maisha, utakuwa wapi? Yesu asifiwe.
Wengi wetu walitamani kuiona siku hii, lakini kwa
Jioni njema leo, tuombe Mungu atukumbuke, Mungu atujazie rehema, tuelewe nini tunachotakiwa kutenda. Unaposikia sauti hii, usije ukashupaza shingo, fanya maamuzi busara, maana dunia na mambo yake yatapita, lakini neno la Mungu litabaki milele. Hebu na tuombe unapompokea Yesu Kristo. Asante Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa somo nzuri la leo la kutukumbusha njia zinazoweza kuwa sababu ya kutufanya sisi tupotee. Ni mengi, lakini kwa machache haya tumegundua kwamba wengi wetu tungekuwa kupotea milele kama usingetutembelea leo. Neema yako yatosha. Sasa tunapofanya mioyo yetu sasa kuwa rahisi kukupokea, tunaomba fanya kwa kadiri ya ahadi yako, tubadilishe, tutakase katika neno lako. Asante kwa sababu naamini ya kwamba umetenda na umetupokea kwa mara nyingine. Wapo wale ambao wanahitaji ubatizo, basi wabatize kwa jina la Yesu na kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu naamini ya kwamba wamesikia neno hili na limekuwa ushuhuda. Hatuko hapa ili tuhubiri watu tuingize kanisani, lakini tunachotamani tu uwe ushuhuda, ili siku ukija asiwepo na mtu wa kusema kwamba sikusikia. Asante kwa sababu naamini ya kwamba umetenda na utazidi kutenda, ndivyo nikuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.